Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Mkurugenzi mkuu wa NTSA ametoa hatua ya kushughulikia usafiri wa wanafunzi huku shule zikikaribia kufunguliwa wiki ijayo. Mwanahabari wetu Felistas Mwanza anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Kutokana na mvua ambayo imekuwa ikishuhudiwa nchini, baadhi ya miundo msingi imeharibiwa na kuhitaji marekebisho, hasa wakati huu ambapo wanafunzi wanaelekea kufungua shule. Hii ilizua hofu kwa wazazi na baadhi ya viongozi ambapo walihofia usalama wa wanafunzi watakaporejea shuleni. Aidha, mkurugenzi mkuu wa NTSA amewataka wazazi kuwatayarisha wanao kwa ufunguzi wa shule na kuwahakikishia kuwa wanao watakuwa salama, kwani barabara zitarekebishwa na pia watakuwa njiani kuhakikisha wanafunzi wanapita njia salama.
Our children are now returning back from home to school over the next one week. We will be present on the roads to be able to ensure safe passage of our children as they go home. But we also ask parents to please urgently and prepare well in advance for the safe transportation of our children from home to school, especially with now the rains that are taking place. Plan in advance so that we make sure that our children do not encounter any difficulties as they go home from home to school.
Mafuriko yamesababisha maafa na hivyo kuhatarisha maisha ya wanafunzi. Baadhi ya shule pia zimetumika kufadhili watu ambao maskani yao yameathiriwa na mafuriko na hivyo itakuwa ngumu kwa wanafunzi kurudi shule juma lijalo. Wanafunzi waongezewe wiki ijayo kwani pia kuna siku kuu ya Labor Day Jumatano. Nikiripotia runinga ya Tandao, jina langu ni Felistas Mwanza.